Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana katika chaneli yetu hii, chaneli ya Utume TV, na katika kipindi hiki ambacho kinakujia kila wiki ni kipindi cha mjadala wa kujifunza Biblia, na kila wiki huwaga tunatoa masomo haya tukihitaji kwamba Mungu aweze kutufunulia kwa ajili ya kuelewa maandiko matakatifu. Na wiki ya leo pia, ambapo ikiwa ni wiki ya saba tangia tumeanza robo yetu hii, nipende kukaribisha sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kuambatana pamoja nasi tunapoenda katika mjadala wetu huu. Somo letu ambalo siku ya leo nitasema ni kwa mmojawapo wa hao wadogo, kwa mmojawapo wa hao wadogo. Sasa kabla tujaendelea, tutapata ombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa Doto Filipo. Karibu kwa ombi.
Asante. Basi tuombe, mtazamaji. Kwa neema yako Mungu tunakuinua na kukushukuru. Kuwa nasi, ufungue akili, fungua bongo, tukapate kuelewa maandiko yako katika jina la Yesu. Amina.
Bwana asifiwe tena. Na tuendelee na somo letu hili la pekee sana ambapo inasema somo letu la pekee inasema kwa mmojawapo wa hao wadogo. Na tutaenda kuangalia na fungu letu elekezi likiwa ni Mathayo 25:34.
Ndio. Mathayo 25:34.
Mathayo 25:34
Ndio.
ndiyo, na inasema kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Ndio.
Kwa hiyo ni fungu elekezi katika somo hili ambalo tunaona ni kutoka katika kitabu cha Mathayo, na ni Yesu anasema, anatoa habari hizi za namna gani ambavyo watu wataokolewa, hao wanadamu wataokolewa, na wanapokuwa wanaokolewa wanaonyesha kwamba namna gani ambavyo huyu mfalme ambaye atakuwa anaamua kutakuwa na sehemu mbili, kumbe kutakuwa na mkono wa kuume na kutakuwa na mkono wa nini, wa kushoto.
Ni Mathayo. Ndio. Sawa. Sehemu mbili. Ndio. Wa kushoto.
Sasa ukienda katika fungu la 35, nimebarikiwa sana fungu la 35 hii Mathayo 25, pengine tuweze kusoma hapo Mathayo 25 na ule mstari wa 34 ya 25 34, kama ukipata hapo mwalimu.
Ndio. 5 wa 34. 34. Mathayo 25 mstari wa 34 anasema hivi, neno la Mungu linasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Ndiyo, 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 ndiyo. Hebu endelea.
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia.
Ndiyo. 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 Okay, tuishie hapo. Tuishie hapo. Kumbe unaona hili fungu letu elekezi, mtumishi wa Mungu, tumesoma Mathayo 25:34 namna gani ambavyo mfalme atakuwa anatenga.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiendelea katika fungu la 35 unaona namna gani ambavyo anatoa
Anatoa sababu.
sababu kwamba ni kwa nini sasa uweze kutoka katika mkono wa kuume.
Ndio.
Kumbe tunapata sababu mojawapo ya watakaookolewa ni kwamba watakuwa wanawajali baadhi ya watu, watu fulani fulani, watu wachache katika dunia yetu hii ya leo.
Ndio.
Sasa somo nasema kwa mmojawapo wa hao wadogo. Tukianzia hapo, mtumishi wa Mungu, kuna kwa mmojawapo wa hao wadogo. Kumbe kuna hao wadogo, kuna hao wadogo, kuna wadogo. Lakini pia nasema kwa mmojawapo, kumbe kwa yeyote miongoni mwa hao wadogo. Sasa unaweza kutusaidia kidogo hapo pengine kwamba sasa wadogo hao ni kina nani kulingana na somo letu leo?
Wadogo hao ni wakina nani?
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa hao wadogo tumejifunza kulingana na somo letu tulipoendelea kusoma fungu la 35, tumeona kwamba kwa walio wadogo tumeona ametaja maskini, ametaja yatima, ametaja wenye njaa, ametaja wenye kiu, ametaja watu wahitaji.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tunaweza tukasema kwamba Kimsingi hawa watu ni watu ambao wana mahitaji maalum, ni watu ambao ni maskini, miongoni mwao wengine ni yatima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao wana uhitaji. Hao walio wadogo ni watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo yatima, wajane, maskini na watu wote, wawe wakimbizi, wawe watu gani, ila wana uhitaji, wanahitaji kusaidiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Hao ndio walio wadogo.
Amina. Unajua nimependa pia kitu fulani katika mwongozo wetu huu.
Ndio.
Ametaja pia makundi fulani hivi.
Ndio.
Moja wapo ambao ameyataja, akataja yatima, akataja wageni, lakini pia akataja na wajane.
Akataja na wajane.
Nilikuwa najiuliza kwamba ni kwa nini huyu mwandishi katika sehemu hii ya utangulizi ameweza kutaja makundi haya matatu, na ilhali tunashughulika ni kwamba tuweze somo linashughulika kwamba watu wa Mungu ambao watakuja kuokolewa ni wale ambao wanawasaidia watu ambao hawajiwezi.
Ndio. Ndio.
Kumbe tunaona kwamba miongoni mwa makundi haya matatu haya ni miongoni mwa watu ambao makundi ambayo unakuta hayajiwezi, na ukizingatia hasa katika kipindi kile cha Agano la Kale, unajua Yesu anaongea na hawa Wayahudi, lakini pia na wanafunzi wake, anajua kwamba amekuta Torati za Musa, amekuta pale, amekuta tamaduni pale za Kiyahudi, na anapokuwa anaongelea kwamba wageni, kwamba wajali wageni, anamaanisha kwamba kipindi kile cha Israeli na mtu alipokuwa anatoka nchi nyingine, anapokuwa anakuja hapo kwa Wayahudi, alikuwa anaonekana kama mgeni, maana mtu ambaye hafahamu tamaduni zao, mtu mgeni.
Ndio. Ndio, amekuta torati za Musa. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Sasa walikuwa wanaambiwa kulingana na taratibu za Kiyahudi kwamba hakuna torati ya Musa kwamba waweze kuwajali.
Ndio.
Unaona? Lakini pia hao watu yatima ni wale ambao walikuwa wamepotelewa pengine na wenzi wao.
Ndio.
No, yatima tunamaanisha kwamba ni ambao pengine wamepotelewa na wazazi wao, pengine kutokana na ajali, kutokana na magonjwa na kadhalika.
Ndio.
Lakini pia hili kundi lingine la wajane ni ambao wamepotelewa na wenzi wao, waume zao wamepotelewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa makundi yameonekana kwamba haya ni makundi ambao of course yanachukua yana play part kubwa kwa watu hao ambao ni wadogo, kwa sababu hao watu utakuta hawana msaada.
Ndio. Ndio. Hawana msaada,
Kumbe hao watu wanaweza kuwa ni maskini ambao wamedharaulika.
wamedharaulika.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, pengine tukasoma hapo mwalimu, Kumbukumbu la Torati tuweze kupata vizuri namna gani ambavyo somo inahitaji. Kumbukumbu la Torati 15 pale, tukisoma 7 lakini pia na 11, pengine tuweze kuelewa vizuri somo letu linahitaji nini hasa.
Ni Kumbukumbu la Torati 15. Mwandishi anatuambia kwamba mstari
Ni 7 na 11.
neno la Mungu linasema, anasema katika Kumbukumbu la Torati, kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguyo mmoja wapo, ndani ya malango ya mmoja wapo, katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini.
Soma 7 afu utaruka usome 11. Ndio. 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 Okay. Na hii ni sheria ambazo walikuwa wanakumbushwa hawa na Waisraeli kipindi wamekaribia sana Kanaani.
Ndio
Sasa anawakumbusha kwamba kama kuwepo na maskini.
maskini.
Hebu soma fungu la 11.
1 11 anasema, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfungulie kwa kweli mkono wako nduguyo muhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua tunapoendelea kuona hii somo kwamba kwa mmoja wapo hao wadogo, kumbe tumeona kwamba hao wadogo ni watu gani, ni makundi hayo yote.
Ndio,
Kumbe tumeona kwamba kwa mmoja wapo, kumbe somo hili linasema kwamba tuweze kutoa huduma kwa mmoja wapo.
kwa mmoja wapo. Ndio,
Kumbe kutana na mjane, kutana na yatima, kutana na mgeni, sawa.
ndio,
Lakini pia hao wote ni watu maskini, watu ambao hawajiwezi, na tunaitwa katika wito mtakatifu kwamba hili ni jukumu la Mkristo.
ndio,
Nimependa sana maelezo ya pale mwishoni, siku ya utangulizi pale mwishoni.
ndio, ndio,
Kapenda sana. Anasema kama tutakavyoona juma hili, kwa sababu sisi ni wasimamizi wa biashara ya Mungu, kuwasaidia maskini si chaguo tu, ni kufuata mfano wa Yesu na kuzitii amri zake.
ndio. Amina.
Kumbe sio chaguo.
Sio chaguo.
Yaani hiyo ni muhimu.
Unapokuwa umepokea Yesu, kwa kweli unasikia moyoni unawiwa kufanya hiyo kazi, kwa sababu Roho Mtakatifu ipo kwa ajili ya kazi hiyo.
Ndio. Ndio. Unawiwa kufanya hiyo kazi. Ndio.
Maana Yesu amekuja kuokoa kile ambacho kilikuwa kimepotea.
Kimepotea. Ndio.
Wale watu ambao walikuwa wanadhaulika, na ndio maana tutaangalia pia, ukiangalia vizuri katika ndani ya somo, tutaangalia vizuri namna gani ambavyo Yesu alikuwa anawajali hao watu.
Ndio. Ndio.
Pengine tukaangalia hiyo siku ambayo pengine inafuata kwamba tunapokuja sasa tunaangalia kama tunahitaji tuwe mfano na kielelezo cha Yesu.
Ndio. Ndio.
Lazima tuangalie huduma ya Yesu ilivyokuwa. At the first time Yesu amefika pale katika sinagogi la Kiyahudi.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu ambacho alikifanya pale ambacho kiliamsha hisia za watu, hisia za Wayahudi na makuhani, kitu ambacho walikuwa wamekisahau kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wana Torati lakini hawajui kinamaanisha nini.
Ndio.
Lakini akafanya kitu pale. Mtumishi wa Mungu, tupitishe hapo kidogo.
Na tamani tu tuwaambie kwamba watazamaji kwamba Yesu Kristo aliyesoma kitabu cha Nabii Isaya na tunaona jinsi gani yeye mwenyewe alikuwa anatenda miujiza.
Ndio. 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 Ndio.
Tunakuja kujifunza kwa habari ya wanafunzi wa Yohana ambao walipata mashaka kuhusiana na utume wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu anawaambia wanafunzi kwamba kamwambieni Yohana kwamba wagonjwa wanapona, maskini wanasaidiwa, wenye shida wanapata mahitaji yao, viwete wanatembea, vipofu wanaona.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Viwete wanatembea. Ndio. Wanaona.
Kwa hiyo tunapoangalia kuwasaidia hawa watu, tunajifunza kwa mfano wa Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapoongelea mambo haya, sio kwamba tunaongelea mambo mengine kabisa, lakini Yesu Kristo alidhihirisha hilo kwa kusema hivyo. Ndiyo mtumishi.
Ndio, na ndio maana alinukuu ile Isaya ya ile Isaya tunaweza tukaisoma tukaipitia mara moja, kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Luka 4 unaweza kutufungulia hapo mtumishi, ambapo sasa katika huduma ya Yesu ambayo alikuwa anaifanya kule na alipokuwa anasafiri akafika hapo, na kuna maana hapo aliyesoma kwa ajili ya kukumbusha, anawakumbusha Wayahudi kwamba nyie mlikuwa mmezani kwamba, unajua hata Yohana ndio maana Yohana Mbatizaji alikuwa anafahamu kwamba yupo ambaye anakuja, ni maana yeye anasafisha njia, yupo ambaye anakuja sehemu yake, lakini alikuwa hajui kwamba huyu ambaye anakuja anakuja kufanya kazi gani.
Ndio. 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 Ndio.
Na wengi sana Wayahudi, lakini pia hata na huyu Yohana Mbatizaji alijua kwamba anakuja kuondoa katika tawala za nini, za Kirumi, ukandamizaji wa tawala za Kirumi. Sasa wanadhani kwamba anakuja kuondoa, lakini neno la Bwana anapokuja anasoma katika sinagogi pale, anasimama ile kitabu cha Luka hiyo Luka 4 kuanzia 16 pale, anasoma maneno ya Isaya anakoti.
Sawa. Ya Isaya.
Karibu some.
Nitasoma hapa kuanzia 18.
Ndio. Ndio.
Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Ndio. Kumbe anaanza kuwakumbusha. Yaani hii unajua kwa msaada wa mtazamaji tu ni kwamba hii ni siku ya kwanza anaingia pale katika sinagogi, anasema amemtuma, kazi ya kwanza afanyeje?
Ndiyo. Kazi ya kwanza kabisa amesema ni kuwahubiri masikini habari njema.
Maskini habari njema. Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Wafungwa wafunguliwe. Wafungwa wa nini sasa? Hapo ndio tunataka kuelekea wafungwa wa dhambi.
Ndiyo.
Ndio. Ndio. Na ndio maana wakati fulani hata yule jamaa ambaye alikuwa ana mapepo ya kutosha katika nchi ya Wagerasi, alipofika pale alimfungua na huyu mtu akapata kuona.
Yes.
Ndio, tuendelee.
Na vipofu kupata kuona tena,
Vipofu wapate kuona. Ndio.
kuwaacha huru walioteswa,
Ndio, kuacha huru walioteswa kwa muda mrefu.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio. Tuishie hapo. Kumbe anakuja, kumbe katika huduma ya Yesu anaanza kuonyesha katika taifa ambalo lilikuwa limeshasahau kazi ya Yesu, kazi ya Masihi ambayo ilikuwa imetabiriwa na nabii Isaya miaka iliyokuwa imepita, anakuja kukumbusha.
Ndiyo.
Pengine kitu cha mwisho ambacho pengine kwa somo hilo unaweza pengine tukajifunza, hata mtazamaji pia akajifunza, ni kitu gani mwalimu?
Cha kujifunza tu kwa habari ya Yesu Kristo, kiini kabisa alichokuja nacho ilikuwa ni kuja kuondoa watu katika mambo matatu.
Ndio.
Cha kwanza, alikuwa amekuja kutibu tatizo la kiroho, tatizo la dhambi.
Ndio. Ndio.
Cha pili, alikuwa amekuja kutibu tatizo la kiuchumi, yaani umaskini wao na miili yao, kuirejesha upya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na akirejesha miili yao, alikuja kurejesha habari za kiakili. Na ndio maana katika kipengele cha kimwili, cha kiuchumi, Yesu Kristo alikuwa anawagusa watu, hakuishia tu katika habari za kiroho.
Ndio.
Hata sisi, mimi ninajifunza, hata sisi tulioko ndani ya kanisa tuwaguse watu pia katika hali za nini?
Za kiroho.
Za kiroho na za kimwili, tuwalishe, tuwasaidie.
Amina. Na ndio nimekumbuka, unajua Yakobo 1:27 anaeleza vizuri kwamba dini iliyo safi ni kufanya nini?
Ndio.
Anasema ni kuwatazama yatima na wajane katika dhiki.
Ndio. Hebu irudie hiyo, irudie hiyo.
Kumbe kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ndio.
Kumbe tusisahau kuhubiri. Tunapokuwa tunahubiri, tunapokuwa tunafanya vitu vyote kwa ajili ya Mungu, tusisahau kwamba pasipo kuangalia watu ambao ni wadogo, hao ambao wamedharaulika, hao ambao tunatakiwa tukawatie moyo, pasipo kuangalia hao, dini yetu ni bure mbele za Mungu.
Ndio. Ndio. Dini yetu ni bure.
Kumbe Yakobo alikuwa anatukumbusha pia Yakobo ambaye alikuwa pia mojawapo wa wanafunzi wa Yesu.
Sawa sawa.
Sawa. Lakini tunaingia kwenye kipengele kingine, mtumishi wa Mungu. Na namna gani ambavyo unajua wana Israeli, taifa la Israeli liweza kufundishwa kwamba uweze kufanyaje hao wageni, hawa maskini watawahudumiaje.
Ndio.
Na ndio maana ukuta somo siku ya Jumatatu anaeleza vizuri utoaji vitu wa Mungu kwa walio maskini. Hawa wanaweza kusoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23:22, anaweza vizuri namna gani ambavyo waliweza kuaswa kwamba watafanyaje, na walipokuwa wanalima mashamba yao wanaambiwa kwamba mwaka wa saba uache, mwaka wa saba usivune, ni kwa ajili ya nini?
Ndio. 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 Uache.
Ya maskini. Kumbe katika Wanaisraeli wenyewe ilikuwa ni utamaduni, kwa sababu ilikuwa ni taifa la Mungu, ilikuwa imeshaingia katika swala la kiroho.
Ndio.
Maana kwa sababu taifa la Israeli lilikuwa taifa la Mungu ambalo lilikuwa linatunza sheria za Bwana.
Ndio.
Kumbe walikuwa wameshaingiziwa hiyo kanuni moja kwa moja, yaani katika Kristo wao, katika kumtumaini Mungu, walikuwa wameshakabidhiwa hilo jukumu kwamba lazima waachie nafasi ya maskini, mali ya maskini lazima iweze kupatikana.
Ndio. Ndio.
Unaweza kusema ukaongezea nini hapo tu?
Lazima. Na katika utoaji wa vitu wa Mungu kwa walio maskini, licha ya kuangalia wana wa Israeli, lakini pia maandiko yanatukumbusha katika kitabu cha Mithali 28 jinsi ya kuwahurumia maskini, na ile Mithali 29:14.
Ndio. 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 Mithali 29:14. Ndio.
Ndio.
Ndio. Anasema mfalme ahukumue maskini kwa uaminifu, kiti chake cha enzi kitathibitika milele.
Kwa hiyo tunakuja kujifunza katika hili somo.
Ndio.
Katika hili somo nilichokipata ni kwamba yeyote anayegusa kwa habari ya maskini lazima atazidi kuongezewa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndiyo Zaburi amesema, na nadhani mtasoma,
Ndio.
anayemsaidia maskini, anayempatia maskini ataendelea kubarikiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa nilijifunza katika hilo somo,
Ataendelea kubarikiwa.
ataendelea kubarikiwa, hataishiwa.
Ndio. Na kwa hiyo tunapoona hiyo habari za wana wa Israeli, baadaye tunakuja tunaona katika Injili Yesu amekuja kufa. Alipokufa ni kwamba watu wote wale maskini ndio amewafia.
Ndio.
Kumbe kama amewafia na sisi ametufia, sio kwamba sisi wenyewe ndio tulihitaji, ni kwa upendo wake na kwa neema yake. Kama sisi wenyewe ambao tumewekwa hai kwa sababu yake, ni kwa nini sisi tusiendelee kusaidia wengine ambao na wenyewe ni viumbe vya Mungu?
Ndio. Mtumishi, nikwambie kitu hapo.
Ndio.
Nimekumbuka kitu.
Ndio.
Kinasema hivi, amhurumiaye maskini amkopesha Bwana.
Ndio. Amina sana.
Amhurumiaye maskini amkopesha Bwana.
Kumbe maana yake ni kwamba pale ambapo unapokutana na mtu anahitaji msaada, alafu ukampatia chochote, maana yake ni kwamba ukimpatia chochote, hata kama una njaa pengine nyumbani huko, pengine umeacha mazingira sio shwari, wakati fulani, kumbe usihofu, kwa sababu hazina yako iko mbinguni.
Ndio. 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 Amina.
Umemkopesha Bwana mwenyewe.
Umemkopesha Bwana.
Na unajua Bwana anapokuwa analipa malipo yake nayafurahia sana.
Ndio.
Baraka zake ni za dunia, lakini pia na za milele milele. Ufalme wa milele ni wa kwako.
Ni wa kwako.
Ndio. Tunaingia katika siku nyingine. Tunakutana na kijana mmoja. Unajua kipindi unajua tunapokuwa nasoma hizi habari, hata habari za huyu kijana ukweli ananifurahisha sana.
Ndio.
Na unajua watu wengi sana wamekuwa wakikutana hizi habari za kijana huyu.
Sawa.
Wakati pale watu wamekuwa wakiangalia mazingira, angalia ambavyo kijana ambaye alikuwa ni tajiri, mtawala, Wayahudi, huyu ni Myahudi, anakuja kwa Yesu, anakuja na spidi kubwa na akiwa na ari mpya, anakuja anasema nitafanyaje niweze kurithi uzima wa milele?
Ndio. Ari mpya. Ndio. Utafanyaje?
Maana kwamba huyu kijana ambaye nilikuwa namtafakari vizuri na katika ile kitabu cha Mathayo 19 na ile 16 hadi 22, unaona namna gani ambavyo alikuja anasema ukitaka, anakuja anamuuliza Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa anapokuwa anamwambia Yesu kwamba nifanyaje niweze kurithi uzima wa milele, Yesu anamwambia sharti moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anamwambia sharti moja.
Ndio.
Unaweza kutuambia ile sharti mwalimu, na kwa kidogo?
Na aliambiwa kwamba, kumbuka, alipoambiwa zile amri za Mungu akasema nimezishika, lakini akaambiwa kwamba nenda ukauze vitu ulivyo navyo vyote wagawe maskini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Biblia inasema aliondoka kwa huzuni.
Huzuni ya kutosha.
Aliondoka kwa huzuni. Na mwalimu wangu inaonyesha kwamba mwandishi ametueleza kwamba alikuwa ameweka mali zake kuwa Mungu.
Ndio.
Alikuwa ameifanya kuwa miungu, yaani pesa zake, kwa sababu alikuwa ni anazo nyingi, alikuwa ameziweka kuwa miungu.
Pengine kabla hujaendelea, inawezekana hii kauli ya Yesu, unajua kauli ya Yesu of course, mtazamaji wetu, imekuja kuleta utata mwingi sana.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wamedhani siku hizi kwamba unajua kupitia kauli hiyo kwamba wale ambao wanamfuata Yesu ni maskini.
Ndio. Ni maskini.
Lazima wawe maskini kwa sababu wakati fulani sehemu fulani katika maandiko Yesu mwenyewe akasema kwamba ni yani kwa tajiri kurithi uzima wa milele ni kwa ugumu sana.
Ndio. Ndio. Ni kwa nguvu sana.
Sasa ukilinganisha na mambo Yesu alimwambia huyu kijana ni kwamba akauze vitu vyote awapatie maskini.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu anaweza akajifikiria, na wengi wanajifikiria sana kwamba kumbe ina maana watu ambao wanamfuata Yesu ni maskini.
Ndio.
Maana kwamba vitu vya dunia hivi vimeweza kumtenganisha mtu na Kristo mwenyewe. Sasa kwa kauli ambayo huyu Yesu alimwambia huyu tajiri, ilikuwa inamaanisha nini?
Ndio. Tunaichanganua tunachanganua kwa namna moja au nyingine kwamba hii kauli ni kweli imechanganya wengi.
Ndio. Ndio.
Ya cha kwanza kabisa lazima tutofautishe. Yesu aliangalia wa moyo huyu kijana, akaona moyo wake ya kwamba kile alichowekeza moyoni mwake ni pesa.
Ndio. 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 Ndio.
Pesa haikuwa na tatizo, ila moyo wa yule mtu ilikuwa ni nini?
Ndio.
Alikuwa ametegemea fedha zake na akamwacha Bwana. Shida sio pesa, shida ni moyo wake. Na ndio maana mwandishi anakuja kutuambia kwamba Yesu anakuja kutuambia kwamba aliondoka kwa huzuni, kwa sababu fedha na mali haileti amani.
Ndio.
Lakini Yesu alichotaka kutufundisha hapa ni kwamba sio kwamba tuwe maskini, sio kwamba tuuze mali zetu zote. Alikuwa anatamani kwamba katika hizo mali zetu zote wa kwanza awe ni Mungu.
Ndio.
Akiwa ni Mungu tutapata amani katika maisha yetu.
Unajua, nikakumbuka kitu nilivyokuwa napitia pia hii siku.
Ndio.
Unajua huyu kijana alivyoambiwa akakumbuka miradi yake yote, akakumbuka habari za kampuni zake zote, uwekezaji wake wote, akasema ina maana kama kumfuata Yesu ni kurudi katika hali ya umaskini.
Ndio. Ndio. Akakumbuka. Ndio.
Hiyo inawezekana alitafuta vitu kwa wakati mwingi sana, kwa muda mrefu sana uliopita, pengine alikuwa na jitihada kubwa sana.
Ndio.
Sasa na Yesu aligundua hilo kwamba hizo mali wakati fulani zimefika wakati zimempatia usumbufu wa akili mkubwa sana, na amekuwa ametumia muda mrefu sana, majukumu yake yamekuwa ni mazito, akili yake imekuwa ikihangaishwa.
Sawa. Ndio.
Akahitaji kwamba hizo mali inawezekana amezipata kwa njia ya anasa, amezipata kwa njia sio sahihi.
Ndio. Ndio.
Akahitaji kwamba kwanza hizo akavitoa hivi vitu, akaanza kutafuta upya na nini katika Bwana.
Ndio. Amina.
Ina maana yake kwamba kama huyu kijana angeweza kuona kwamba Yesu ni wa kwanza,
Ndio.
inawezekana vitu vyote hivyo pengine asingeviuza akawapatia maskini, lakini kikubwa ni moyo huo. Na ndio maana kabla hujamaliza hiyo siku, unajua Yesu anataka kuthibitisha kwamba kuwa na pesa kiasi gani hakiwezi kununua furaha na amani.
Ndio. Ndio. Haiwezi kununua furaha na amani.
Na ndicho kitu ambacho tunatakiwa tujifunze. Ndio maana tumeambiwa kwamba tuwajali maskini, hata kama ukiwa nazo kiasi gani hizo pesa zako, ukifa hazitakupeleka.
Ndio. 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 Ndio.
Ukifa hautaenda nazo kaburi, utaziacha hivyo hivyo zilivyo, mwalimu.
Ndio mwalimu. Hapo mwalimu kanikumbusha jambo tukiwa tunamalizia hii siku.
Ndio.
Jambo lenyewe ni hili ya kwamba kuna hatari Ya kuabudu mali na fedha kuliko kumwabudu mwenye mali na fedha.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anatuwekea tahadhari kupitia huyu kijana tajiri. Huyu alikuwa ameabudu pesa kuliko kumwabudu Yesu wa kweli.
Ndio.
Ndio maana tukimwabudu Yesu wa kweli, moja kwa moja tutawasaidia maskini.
Ndio.
Asante sana.
Ya, nimeweza kauli hii itakufaidia nini? Na haitakufaidia chochote, mpenzi mtazamaji, kupata vitu vyote vya dunia hii alafu kaangamiza nafsi yako.
Ndio.
Unajua kuangamiza nafsi yako maana yake nini? Unajua watu siku hizi wakisikia hilo wanasema mimi ngoja tu nipone raha tu, mimi sina kufa tu.
Ndio.
Wewe subiri, utakufa utafufuka. Ukifa siku Yesu akija ndio utajuta kwamba ulikuwa unawekeza wapi.
Alikuwa anawekeza wapi?
Ya, lakini siku nyingine tunamuona pia mtu mwingine ambaye Zakayo. Unajua unapokuwa na tafakari ya habari za mtu huyu, inakuja sura tofauti na huyu aliyepita.
Ndio. Zakayo. Ndio.
Huyu kijana tunaona wanafanana, yaani kwa mitazamo wanafanana.
Ndio.
Kitu cha kwanza, Zakayo na yule kijana mtawala tajiri walikuwa na mambo fulani wanaofanana.
Ndio. Ndio.
Wote wawili walikuwa ni matajiri.
Wote walikuwa ni matajiri.
Na wote walitaka kumuona Yesu.
Ndio.
Na wote walitaka sio kumuona Yesu tu, ni kupata kurithi uzima wa milele. Ndio.
Wote uzima milele.
Lakini kuna tofauti.
Ndio.
Huyu kijana anaambiwa anasema mimi nimeshika amri zote tangu nikiwa mtoto mdogo.
Ndio.
Lakini Zakayo anapokuwa anaona hivyo, kwanza mwenyewe nafsi yake inamsuta. Anaanza kuona kwamba ameshapungua.
Ndio.
Ameshapungua. Na tunaona habari zake namna gani ambavyo yeye mwenyewe baada ya kusikia habari za Yesu,
Ameshapungua. Ndio.
mwenyewe roho yake inaanza kumsuta mwenyewe. Na kuna kauli ambazo alizitaja tofauti na yule kijana.
Ilimsuta. Ndio.
Karibu mtumishi wa Mungu kwa kusema hapo.
Na nikwambie tu kwamba hili somo nimelipenda la siku ya Jumatano la Zakayo.
Ndio. Ndio.
Wote walikuwa ni matajiri kweli, lakini utofauti wake tu ni kwamba huyu rafiki, wakati Zakayo anaulizwa na Yesu, kumbuka hata Zakayo alikuwa mfupi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Yesu Kristo akamwambia, leo nitashinda nyumbani kwako, licha ya watu kumdharau Zakayo kwamba alikuwa ni mwenye dhambi, lakini Yesu Kristo akamwambia ashuke kwenye mti, na ndipo kumbe huyu Zakayo moyo wake ulikuwa umeshabadilishwa, uliotubu, akasema kwamba mali zangu zote
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Anasema nusu ya mali yangu.
nusu.
Ndio.
Hebu isome vizuri hii,
Anasema nusu, Luka 19:8 anasema nusu ya mali yangu nitawapatia.
nusu ya mali.
Kabla hajaulizwa.
Ndio,
Na unajua hii, na nilikuwa nafikiria kwamba hivi kwa kijana yule tajiri aliambiwa akauze mali zake zote patie maskini.
ndio,
Lakini hapa hajamwambia Zakayo. Lakini Zakayo mwenyewe anasema nusu ya mali yangu nitawapatia maskini.
anasema
Na nikatafakari kwamba ni kwa nini Yesu, kama yeye alikuwa anasema kwamba watu ambao wanamfuata Yesu waweze kuwa maskini na waweze kutoa kile kitu kwa maskini, ni kwa nini kusema kwamba mbona hizo nusu bado ni chache, kwa nusu vyote?
ndio,
Ni kwa nini? Sasa hapo ndipo tunakuja kupata somo mwalimu.
yaani ndio.
Labda unaweza kusema.
Kwa hiyo kumbe kuna vitu viwili hapa vya makini sana.
Ndio. Ndio.
Huyu rafiki ambaye ni kijana aliambiwa na Yesu akauza, lakini huyu Zakayo kwa nini hakuambiwa na Yesu wakati anasema nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kama kuna mtu nimemnyang'anya na kumwibia namrudishia?
Ndio. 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 Ndio.
Utofauti wake ni upi hapa? Na tuelewe tutoke na nini?
Ya, maana ni kwamba huyu mtu yeye alipomwona tu Yesu, tunapata jambo la pekee sana katika pia somo hili kwamba unajua tofauti na kijana ni kwamba Zakayo yeye hakuwa ameweka mali kuwa Mungu wake. Kuna point ambayo tumeisema kwamba yule tajiri, kijana tajiri alikuwa ameweka mali kuwa Mungu wake, lakini Zakayo sasa yeye hakuwa ameweka mali kuwa Mungu wake, na ndio maana yeye haikuwa shida hata kwa Yesu kumwambia kwamba kwa nini umetoa nusu, mbona kwa nusu vitu vyote?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo swala hapo ni kwamba ni kipaumbele hizo mali ambazo unazo mtazamaji, je, unaweka nafasi gani kwa Mungu wako?
Ndio.
Je, unamtanguliza Mungu ambaye amekupatia au unatanguliza hizo mali? Kumbe tunapata somo hapa la pekee sasa. Katika nukuu ya Desire of Ages ukurasa wa 555 anasema, waliona sasa kwa neema ya Mungu tajiri anaweza kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio.
Hii ni baada ya wanafunzi ambao walikuwa wanamsikiliza walivyokuwa wanatafakari msemo wa Yesu kwamba ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kuingia.
Sasa wakaja wakaona pia kwa tajiri, kwa kijana tajiri, umeona? Wakaona pia kwa kijana tajiri alivyoambiwa na Yesu. Sasa pengine akili za Wayahudi wengi walikuwa wanaona kwamba kumbe msemo huu ni kweli kwamba hakuna ambaye ataingia mbinguni kama ni tajiri.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa Sasa kwa kupitia hii kauli ya Zakayo na mazingira ya Zakayo, kwa sababu Yesu alipokuwepo pia wanafunzi wake walikuwepo na wengine walikuwepo.
Hayupo. Ndio.
Sasa baada ya hii wanafunzi walielewa kwamba kumbe ni kwa neema ya Mungu tu tajiri anaweza kuingia.
Amina.
Kitabu cha Tumaini Vizazi Vyote kinasema hivyo kwamba kumbe na wanafunzi waliprove kwamba kumbe ni kwa neema, kumbe shida sio kwamba ni tajiri, hapana. Utajiri wako huo umeupataje na unautumiaje? Je, umeupatia kipaumbele pasipo Mungu?
Ndio.
Na ndio maana Mungu anasema tuwe matajiri, tuwe matajiri kwa sababu Yesu alikufa ili ambao ni maskini wa nini? Wa matajiri.
Oe
Hapa tukienda siku nyingine, mwalimu wangu
ndio mkuu.
anasema tunamwangalia pia mtu mwingine Ayubu.
Ayubu, twende kwa haraka sana.
Tunamalizia hii sehemu, tunamalizia pia kipindi chetu.
Ndio.
Anasema muangalie mtu huyo Ayubu, ambapo kitabu cha Ayubu 1:8 Mungu mwenyewe anaweza kumtambulisha.
Mungu mwenyewe anamtambulisha
Ni kitabu cha Ayubu 1:8. Anasema maneno mawili hapo ya pekee sana, mkamilifu na mwenyekevu.
mkamilifu.
Na kama tumejifunza kwamba watu ambao watakaookolewa ni ambao watakuwa ni wakamilifu na wanyenyekevu, na hao pia ni ambao watakuwa wanawasaidia maskini.
Ndio. Watakuwa.
Namna gani ambavyo huu msemo wa Mungu kwamba huyu Ayubu alikuwa ni mwenyekevu na mkamilifu, namna gani ambavyo tunatumia katika somo la leo kwamba alikuwa anaangalia maskini, kama tumeona kwamba kwa mmoja wapo wa hao walio wadogo.
Ndio.
Namna gani ambavyo sasa Ayubu alikuwa anaangalia hao walio wadogo.
Ndio. Kiongozi wangu, ninajifunza mambo kadhaa kwa Ayubu, na nisikilize kwa makini mtazamaji, kwamba Ayubu kama Ayubu, cha kwanza alikuwa mkamilifu, mwelekevu na mcha Mungu kweli kweli.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa katika wakamilifu duniani alikuwepo, lakini Ayubu hakusubiri kwenda kuwasaidia maskini.
Ndio.
Yaani nataka point hii niweke kwamba hakusubiri maskini waje wamtafute.
Ndio. Ndio.
Hakusubiri.
Hakusubiri. Kumbe hapo ndio kitu cha pekee sana kiko hapo. Hakusubiri.
Hakusubiri waje wamtafute, lakini alinenda kuwasaidia, kuwatafuta kwa kadri ambavyo yeye alibarikiwa na Mungu, na ilikuwa uongofu kwake.
Amina.
Kwa hiyo mkamilifu, Mungu anatamani katika matendo ya huruma ya kuwasaidia wengine tuwe wakamilifu kama Ayubu.
Ndio.
Tusisubiri kwamba wajane wako wapi, amekuja kutuchangisha, amekuja kuomba msaada.
Ndio. Ndio.
Tupange bajeti zetu katika majumba, tupange bajeti zetu katika mali, ili tukawasaidia wengine, sio waje watutafute.
Ndio. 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 Kuna nukuu hapa inasema, tunapomalizia, usiwangojee maskini kuvuta usikivu wako kwa mahitaji yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tenda kama alivyofanya Ayubu, ambacho hakukijua alikitafuta. Nenda kwenye ziara ya kukagua na kujifunza kile kinachohitajika kwa jinsi kinavyoweza kutolewa vizuri zaidi. Kumbe tunahitajika.
Ndio.
Kumbe mkamilifu na mwelekeo mpaka Mungu amtaje, ni ambavyo alikuwa anajitoa kwa ukamilifu na kuwasaidia pia hao walio wadogo.
Ndio. Ndio.
Na kuna kitu cha pekee sana kwamba katika bajeti zetu zote na katika mahitaji yetu yote, tunapomaliza somo hili, kwamba mahitaji yetu kuna vitu ambavyo tutakuwa tuvifanye vya msingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matumizi yetu, vitu vya msingi kama vitu vitatu hivi. Unaweza kuvitaja kwa haraka haraka, mwalimu.
Ndio. Navitaja vitu vitatu katika matumizi ya fedha zetu.
Ndio.
Cha kwanza, lazima tutenge mali ya Bwana, yaani zaka na sadaka.
Ndio.
Hiyo ni kitu cha kwanza, Mungu kwanza.
Mungu kwanza. Ndio. Cha pili.
Lakini cha pili, tujali mahitaji yetu ya familia. Utasoma Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8.
Cha tatu.
Cha tatu, tunajifunza kwamba kutenga bajeti zetu kwa ajili ya maskini wote tunaowataja.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kumbe katika somo letu hili tunapomalizia sasa, tunapata vitu vya msingi sana.
Ndio. Ndio.
Vitu vya msingi sana. Katika somo letu la leo hii tutoke na nini mwalimu wangu? Alafu nitamalizia tufunge. Tutoke na nini kwamba kwa mmoja wapo wa hao walio wadogo. Tutoke na nini?
Tutoke na kitu kifuatacho, kwamba pasipo kushiriki kwenye huduma ya kuwasaidia maskini na watu wenye changamoto na watu wahitaji, Yesu anasema hatutaingia mbinguni kwa sababu tutakuwa hatujakamilishwa.
Ndio. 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 Ndio.
Ni lazima tutakaa katika mkono wa nini?
Ndio.
Wa kushoto. Mungu atatukataa. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu atupe roho wa utambuzi wa kutoa kama walivyofanya watu wengine.
Amina. Ndio.
Mungu atatubariki sana.
Nimeweza kwa pointi hizi mbili. Pointi ya kwanza, maskini hawatakoma.
Maskini hawatakoma.
Ukiongezea hapo ni kwamba kuwajali maskini ni agano la kiungu.
Ndio. Ni agano la kiungu.
Kumbuka kwamba Sio chaguo la Mkristo. Kitu cha mwisho, dini iliyo safi ni kuwajali hao walio wadogo.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Karibu tena wiki ijayo. Karibu katika ombi mwalimu.
Tuna mshukuru Mungu watazamaji, tuna mtukuza Mungu kwa kutuongoza katika kipindi hiki. Endelea kufuatilia. Na Mungu wa mbinguni tunakuinua kwa sababu ya upendo wako. Tusaidie tukaliishi hili somo. Anayesikiliza anaweza akaona ni vigumu, tunaweza tukaona ni vigumu. Tupatie Roho wako atuongoze na kutuelimisha jinsi ya kuwasaidia wahitaji. Asante kwa sababu hili ni agano la milele. Tusaidie Mungu katika neema yako tukapate kuulisi uzima milele. Katika jina la Yesu Bwana kushukuru. Amen.